Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Leo Februari 26, 2018, kesi inayomkabili mwigizaji Wema Sepetu imeendelea ambapo ofisa wa polisi WP Marry ameieleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa Wema alimwambia anatumia dawa za kulevya aina ya bangi kama starehe na sio kwa ajili ya kuuza. WP Marry ambaye ni shahidi wa tatu ameyaeleza hayo wakati akiongozwa na wakili wa serikali Costantine Kakula mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba. WP Marry amedai kuwa Wema alimueleza maneno hayo hayo wakati walipokuwa njiani kuelekea nyumbani kwake kumkagua. Amedai kuwa Februari 4, 2017 aliagizwa kumtoa Wema Sepetu mahabusu na kwenda kumfanyia upekuzi nyumbani kwake akiwa na OCSID na maofisa wengine wa polisi. Amedai kuwa wakiwa wanajiandaa kuondoka Central Polisi kuelekea kwa Wema Sepetu Bunju basi haya, wakiwa kwenye gari kuelekea huko, alimuuliza Wema kuhusu tuhuma zinazomkabili kwamba anahusika na dawa za kulevya kwa kuuza au kwa kutumia. Amedai kuwa Wema alimjibu namnukuu, sijishughulishi na kuuza ila natumia bangi kama starehe. WP Marry amedai kuwa baada ya kumuuliza Wema alimwambia mara yake ya mwisho kuvuta bangi ilikuwa ni Jumatatu, ambapo swali hilo aliulizwa Februari 4, 2017. Alieleza kuwa walipofika nyumbani kwa Wema waligonga geti na kufunguliwa na mdada wa kazi, ambapo walivyoingia ndani walikuta kuna mdada mwingine wa kazi. WP Marry amedai kuwa kabla ya kuingia ndani Wema aliomba kumpigia simu dada yake ili awepo wakati wa kufanya ukaguzi, ambapo dada yake alifika na kujitambulisha kwa jina la Nuru Sepetu. WP Marry ameeleza kuwa wakati Wema anampigia simu dada yake alitoka dada mmoja wa kazi kumfuata mjumbe, ambapo alikuja naye na kujitambulisha kwa jina la Steven Ndao. Amedai baada ya dada yake Wema kufika alitaka kuwapekua kabla ya kuingia ndani, ambapo Nuru aliwapekua wote kabla ya kuingia ndani kwa ajili ya upekuzi. Amesema baada ya kumaliza upekuzi walirudi Central Police Februari 8, 2017 saa 4 asubuhi. Alipewa maelekezo na Inspector Wile kwamba aende na Wema kwa mkemia mkuu wa serikali kwa ajili ya kuchukuliwa sampuli ya mkojo. Baada ya kueleza hayo, Hakimu Simba aliahirisha kesi hiyo hadi Machi 12 na 13, 2018 kwa ajili ya kuendelea na ushahidi. Kwa habari na updates kama hizi, kuwa wa kwanza kuzipata kupitia ukurasa wetu wa Twitter kwa jina la Millard Ayo underscore. Fanya kulike ukurasa wetu wa Facebook kwa jina la Millard Ayo. Website yetu ni millardayo.com. YouTube, subscribe katika channel yetu na uwe wa kwanza kabisa kuzipata taarifa zetu pale tu zinapotufikia.